Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii hapa Washington, vijana wapatao 700 kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara walikutana katika hoteli ya Omni Shoreham. Hii ni baada ya mafunzo ya wiki 6 katika mafunzo ya Mandela Washington Fellowship au pia ijulikanayo kama YALI. Vijana hawa wenye umri kati ya miaka 21 hadi 35 ni vijana viongozi kutoka maeneo mbalimbali barani Afrika. Na vijana hawa waliweza kwenda kwenye vyuo vingi tofauti ili kujionea, kujifunza na kupata uzoefu katika masuala mengi, ikiwa ni pamoja na biashara, uchumi, elimu, ujasiriamali, sayansi na mengineyo. Nipate nafasi ya kuhudhuria mkutano huo na ifuatayo ni ripoti kamili. Mkutano huo wa vijana viongozi kutoka barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ulifanyika hapa Washington DC katika hoteli ya Omni Shoreham na ulifunguliwa kwa njia ya video na mshauri wa rais wa Marekani Ivanka Trump, hali kadhalika Balozi Tibor Nagy ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje anayeshughulika na masuala ya Afrika, ambapo vijana wapatao 700 wenye umri kati ya miaka 21 hadi 35 kutoka nchi 49 barani humo waliweza kuweka rekodi za kusaidia jamii zao na nchi zao katika nyanja mbalimbali walikuwamo. Mkutano huo wa mwaka 2018 umekutanisha vijana hao kutoka kada mbalimbali, ikiwa ni pamoja na walimu wa vyuo vikuu, wajasiriamali, waanzilishi wa taasisi zisizo za kiserikali na hata watumishi wa umma. Kauli mbiu ya mwaka huu katika mkutano huu ambao hujulikana pia kama Mandela Washington Fellow ni kuishi urithi aliyoacha Nelson Mandela. Vijana hawa wamekaa kwenye vyuo mbalimbali nchini Marekani kujifunza zaidi katika yale waliofanya na hasa pia kupata uzoefu kutoka kwa wenzao waliofika hapa kutoka nchi mbalimbali. Vin Gisore ni mwanaharakati anayesaidia watoto wa mitaani akiwa mwanzilishi wa taasisi Try Out of the Street nchini Kenya.
Nafanya na Out of the Street kwa muda wa miaka 4 sasa, na tumefocus, yani our main focus ni wale watoto ambao wanafanya kazi na ambao wanaishi katika street ama katika mitaa. Na katika hii kazi yetu tunapatana na watoto wengi. Kuna wale watoto ambao wameachwa na wazazi wao, kuna wale wameamua kuwa huko, kuna wale ambao umaskini umewafanya wakawa kwenye street. Sasa sisi tunakuja hapo na tunawapatia mahitaji ambayo hawana.
Mkutano huu umewakutanisha vijana hawa baada ya wiki 6 za masomo na kupata uzoefu. Ulianza Julai 30 hadi Agosti 1. Teresia Karonjo ni mwalimu na pia mjasiriamali kutoka Dodoma, Tanzania. Amelenga kupambana na adui ujinga. Kwa juhudi zake binafsi ameweza kufungua shule ya msingi katika maeneo vijijini nchini humo walipo watu wa kipato cha chini.
Kwa sababu kuna ushindani sana na shule ni chache. Na nikiwa kama mwalimu nimeanza kufundisha tangu miaka 2002, likanisumbua sana. Nikaona sasa cha kufanya ni kufungua shule. Nikagundua wako wazazi wengi kama mimi wanatamani sana watoto wao waingie kwenye shule katika umri mdogo sana. Kwa hivyo nilianza daycare, nikatafuta nyumba nikapanga, nikaanzisha watoto pale, nikaanza hatua za kusajili shule, nikaanza darasa moja moja.
Pamoja na mambo mengine, vijana hawa kwa ushirikiano wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani wameweza kukutana na viongozi wa kiserikali na sekta binafsi pamoja na taasisi zisizo za kiserikali nchini Marekani, wakiwamo viongozi wa biashara na wanaharakati ili kujenga mahusiano bora kati yao. Joe Legendary au Mangi ni msanii na mjasiriamali kutoka Tanzania aliyethubutu kuacha kazi ya utangazaji na kuingia katika kujiajiri kwenye sanaa na muziki.
Tunahitaji watu wengi zaidi kutoka nyumbani waje hivi, na baada ya kuja warudi nyumbani kuhakikisha wana apply vyote walivyopata hapa na kuhakikisha tunaifanya Tanzania na Africa as a whole iwe progressive zaidi, kwa ajili tunaona kabisa watu wote sasa hivi wa China, wa Marekani, wote wanakuja Afrika sasa hivi, wanafungua makampuni kwa ajili wao wameona sehemu pekee duniani ambayo iko untapped ni Afrika, na tukichelewa wataichukua.
Mkutano huo wa mwaka 2018 umekamilika na baadhi ya vijana hao wamerejea nyumbani. Wengine wameendelea kubaki nchini Marekani kufanya kazi kwa muda na taasisi mbalimbali ili kupata uzoefu na kuendeleza utaalamu wao.
Naam, na kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Usikose kuungana nami tena wiki ijayo. Jina langu ni Sunday Shomari, kwa herini.